Told you we are dying here? We are not dying here.
Yes.
Na kama uko hapa na wewe unasemanga hiyo vitu pastor anasema hiyo mimi sijui. Najua sisi wote ni wanadamu, hiyo ni juu yako. Wewe ukitaka kwenda kutangulia it's okay. Wewe ukitaka kusema iko namna hii it's upon you. Sisi tumesema namna hii. And I'm telling you, msikie hii kitu mimi nawaambia nyinyi. Kwa sababu nilipokuwa nikiomba hapa, Bwana aliniambia mimi, Elibert, mimi nimefanya ile kitu ulikuwa unataka nifanyia watu wako. Ulisema ya kwamba watu wako waishi. I cried, nikalia. Kwa sababu that was my cry. Ya kwamba Mungu, sitaki kuwa pastor wa mazishi kila siku. Nitoke hapa niende nifanye mazishi, toke hapa niende kufanya mazishi. Nimeongea jana na pastor mwingine na nimesema ya kwamba we are going to have a solemn assembly in this town. Unapata kuna eneo town mikutano inafanywa ya mazishi. Kila wiki inafanywa. Mpaka nikauliza ndugu mwingine, what do you think? Tutakuwa tunaenda kwa kamati ya mazishi kila siku ama tuende kwa kamati ya harusi ama tuende kwa kamati ya kujenga kanisa ama kamati ya kwenda kutengeneza mambo ya nyumba. Nyumba ya nani inafunguliwa, tuende kwa hiyo. Sisemi ya kwamba watu hawatakufa. Hata mimi siku moja kama Yesu hatakuwa amerudi na nifikishe ile miaka Bwana anasema. Zaburi 91:16 anasema nitawashibisha na miaka mingi.
Yes.
Nitawashibisha, kumaanisha wewe utashiba alafu useme imefika mwisho. Unaweza gonjeka leo wadhania unaenda, kwa sababu unaamini ya kwamba siendi mapema, unaamka na watu wanashindwa. Anasema atonta yar, kwa sababu wewe unaamini sitakufa. Hata kama wengine, kama kuna eda kiliua mtu jana, wewe unasimama ukisema ya kwamba hata kama iliua wengine sio mimi. Na hiyo inamaanisha unaamka usiende tena ni kama ni leo ndio naenda. No, unaamka unasema I am going to the meeting. I know I am not going mapema.
Amen. Yes.
I know I am a child of God.
Amen.
That is the confidence God is looking for. Wewe unadhani imani ni nini? Imani ni kushika kile Mungu anakuonyesha wewe. Haionekani kwa macho ya kawaida, lakini mnaona. Iko time mnasemanga na pastor hii mambo bazi wetu anaamini wewe. Na imesave watu wengi. Iwe ni eda kile itanichukua, not one. At pressure, siku hizi unasema ile pressure yangu is not yours. Unakataa kwa jina la Yesu. Ninaizima. Believe that Jesus wants you well.
Amen.
Jesus wants you well. Anataka wewe ukiwa mzima. Na hiyo ndio tunahubiri Tuesday hapa, Friday, lunch hours every time. Ukisikia healing service, mimi niwe nisikue, wale watumishi wa Mungu wanahubiri, they know one thing, Jesus wants you well. Mimi na radicalize imani yenu ili tutoke hapo mahali tunaona kama tunaenda leo. We are not going today. Sisi tuko na kazi ya kufanya. Kwanza na appetite. Tumeanza LCA mpya. Tunataka tufungue ma branches mpaka shetani asikie ile kitu anataka. Watu waokoke. Minayo. Tuende kabisa mpaka waseme kwani huyu. Hata kuna watu wanasema kwani huyu amefanya garage siku hizi kwa kanisa. Ambia nitafanya hata kuwa nini? Yeah. Yes. Praise the Lord. Mimi nikiongea hivi kuna watu wanasemanga ni kama no, sijabadilisha. Inaendanga hata nikienda huko naongea. Naongelesha hata wahubiri wenzangu ya kwamba we need to reject this. Yeah.